Wakiongea na EATV, baadhi ya wakazi wa mkoa wa Dar es Salaam wanasema takribani mvua kila siku zinanyesha, lakini bado changamoto ya umeme iko pale pale.
Wafanye tu mabadiliko kwa sababu wanajua nini kinasababisha. Kwa mfano kusema mvua zimenyesha, na hili sio limeanza sasa hivi, kipindi cha marehemu Magufuli haya mambo yalikuwepo, lakini aliyasolve na mambo yakaenda vizuri. Kwa maana labda kuna kasababu ambao wao wanakafahamu na dawa pia wanayo.
Wajitahidi kwa sababu tunaona kwenye social media hizi wakisema kwamba changamoto ni maji, sio unakuta matransformer analipuka na nini, lakini wajitahidi kwa sababu tunaelewa changamoto na wenyewe wanapitia, lakini wafanye jitihada ambazo zitatufanya na sisi tuweze kufanya hizi kazi zikaenda.
Na hapa wanaelezea huduma muhimu wanazozikosa kwa kukosa umeme.
Ishu ya umeme mtaani kwangu inasumbua kwa kiasi kikubwa. Kama saizi unaona majenereta nalia huko kwenye viwanda kama hivi, na sisi tunashindwa kufanya kazi zetu kulingana umeme unaenda unarudi, tena unaenda kwa muda mrefu, unakuta masaa 12 unarudi jioni saa 1. Saa zingine hata mpira tunashindwa kuangalia vizuri nini, umeme nyumbani giza. Tena mida hiyo ndio mida ambayo watu wanarudi majumbani wapumzike, wapoe vizuri, waangalie habari, waperuzi, wafanye hivi, simu zimeisha chaji.
Umeme uko katika sana, bado hautabiriki. Unaweza ukafika asubuhi ofisini saa 1 upo, saa 2 haupo mpaka.
Akiongea kwa njia ya simu, afisa habari wa TANESCO anasema kwa sasa uzalishaji wa umeme umeongezeka, hivyo makali ya mgao wa umeme yatapungua.
Mvua zimenyesha katika mkoa wa Tanga na maeneo jirani, na hivyo kusababisha lile bwawa ujazo wake kuongezeka, na hivi ninavyozungumza kwa sasa tunaweza kuzalisha takribani megawati 68, tofauti na hali ilipokuwa hapo mwanzo wakati wa ukame ambako ilikuwa tunazalisha megawati 30. Kwa hiyo naweza kusema kwa sehemu mvua imesaidia, lakini vile vile makali ya umeme ya mpungufu wa umeme yamepungua, na tunatarajia kama walivyosema kwenye ziara ya kamati hapa juzi kwamba kufikia mwezi Aprili mwakani basi changamoto hii ya upungufu wa umeme itakuwa imekwisha kwa sehemu kubwa. Na hata mradi wetu wa Julius Nyerere ambao tunautarajia kutusaidia kuzalisha takribani megawati 2115 umefikia asilimia 94.01. Kwa hiyo unaendelea kwa kasi na tunatarajia kuanza kufanya majaribio ya mashine kufikia mwezi Februari mwakani. Kwa hiyo tuahidi Tanzania kwamba tatizo hili litakwisha.
Mariam Shabani, EATV.